Ataamka sasa hivi. Kutokana na hilo, haya sasa, ikiwa kumbe mwanadamu anatembea na mito ya maji, wewe unasemaje wewe? Dunia nzima unayo wewe kwenye mwili wako. Katika mwili wa mwanadamu kuna wizara tu, ibada tu, wizara ya umeme, na wizara nzima ya TANESCO iko humo shekhe. Allahu akbar kabira. Ndio inakufanya kuna wizara tu muwaswalat, kuna wizara ya mawasiliano yamo humo. Unatembea hivi, macho yako mbele, huko nyuma huoni, lakini kuna wizara ya mawasiliano. Anapambanua mwanadamu kutokana na nyaya zake. Naam, mgurumo ni wa nini? Hatazami wasema hilo sio gari, hilo ni pikipiki. Tayari wizaratul adli wasikia usalama, anamwambia ondoka barabarani utagongwa, anarudi kando. Hajaona hicho kibakili, tayari mawasiliano anamwambia oh, mlio wa nini huo? Anasikiza vizuri, sijasikia vizuri. Oh, hiyo ni simu hiyo, huku sio kwa kwenda huku utapata. Allahu akbar kabira. Wewe unataka nini? Wewe unafikiri pesa zina nafasi hapo? Kimoja kikiondoka hicho utakinunua wewe kwa hela nyingi. Leo figo, leo kiungo kimoja cha figo hapa Tanzania wameshapata huduma hiyo ya hospitali ya kubadilisha figo baada ya kukosekana kwa muda mrefu, walikuwa wanakwenda India, lakini thamani yake figo zote mbili ni milioni 45. Na ukiwekwa pengine zifae, inawezekana zisifae kaka. Sasa wewe unasema huna neema, maana eti huna pesa. Zina kazi gani wewe pesa hapo wewe? Allahu akbar. Kwa hiyo ukienda katika alamu ulu, ulimwengu wa juu, huko kuna mbingu saba. Mwenyezi Mungu amemjalia mwanadamu, amemweka ana sab'atu a'dha. A'dha usujudi sab'a, viungo vya kusujudia ni saba, sawa sana mbingu saba. Mwenyezi Mungu akajalia kuna nyota kubwa duniani huko mbinguni ambazo zinafanya kazi ulimwengu mzima. Akazia pia wasamai dhati lburuj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Allahu akbar. Wasamai dhati lburuj, na hapa kwa mbingu yenye buruji 12. Ndio haya ndio yanasema mwanadamu anaishi kwa maji. Wataalamu wamesema katika vitu vinavyoondosha maji na kuzungumza. Ndio maana madokta wote ulimwenguni kwa wamegundua hiyo, akizungumza kidogo maji. Lau kama mngekuwa na dawa mngeona moshi unaofuka hapa napotoka hapawezekani. Ni vimate vidogo dogo, maji yanakwisha.
Swala la nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Katika mbingu kuna nyota 12 ambazo Mwenyezi Mungu ameziapia. Ziko katika mwili wa wanadamu. Ziko katika mwili. Ni zipi? Ni ithna ashara thuqub. Al-ainani, macho mawili, wal anfani, pua mbili, nne, wal famu, na mdomo tano, wa udhnaini, na masikio mawili, ngapi hapo? Wathadiaini, basi wa mawili ambao sisi tunanyonya, ngapi? 9. Wasura, na kitovu kimefanya kuruka, lakini kitovu huwa kiko wazi, ngapi hiyo?
10.
Na barabara ile ya Simanjiro na huku 12.
12.
Kwanza tuko pamoja? Ndio nyota 12 anazo mwanadamu. Unasemaje wewe president wa dunia? Huyu aliyekufanyia hayo utamlipa jambo gani wewe? Mpaka iwe umemlipa. Hebu sema, huyu aliyefanya utafanya jambo gani ambalo kwa hilo Nimemlipa hayo ndio aliyonifanyia. Likaa limekosekana, mwanadamu hawezi kufanya jambo linalolingana na neema alizopewa, hakuna. Ndio mwenyewe sasa akasema, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun, sikuwaumba watu majini na watu ila waniabudu. Ndio basi, ndio kodi yenyewe hiyo. Kwa hii swala ya magharibi, swala tule Jumaa tumelipia macho hapa, tumelipia umeme hapa, huyo kwenye mwili, tumelipia maji yaliyo kwenye mwili, wizara zote umezilipa. Lakini pia usije ukafikiri sana ukaona kwa ibada hii. Kuna watu wengine kwa viswala swala vyao hivi vya kuungaunga, anafika mahali kwenye story asema, unajua sisi watu wa peponi. Hiyo ndio.